Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, uhali gani? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ombo Nixon kwa mara nyingine tena. Leo niko na moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa, niko naye ALLY Kamwe. Bwana, habari yako?
Safi kabisa chief, niambie.
Safi. Tukiangazia mbio za ligi kuu soka Tanzania bara kwa hapa zilipofikia, tayari kuna pengo la alama 10 za wazi baina ya kinara anayeongoza ligi na zaidi ya alama 20 kwa anayefuatia kwenye nafasi ya tatu. Pengine kwa ligi kuu Tanzania bara kupungua kwa timu zinazoshiriki kwenye ligi kuu, kwa maana tuna timu 16, hii inamaanisha nini kwenye soka letu?
Ya, nafikiri kwanza kupunguzwa kwa idadi ya timu palikuwa pana factor tofauti tofauti. Factor ya kiuendeshaji kwa maana ya fedha, sponsorship wanaweza kamudu vipi, lakini pia kutafuta ligi ambayo itakuwa na ushindani mzuri, kwa sababu ukiwa na package ya timu chache ambazo unamudu kuzipa vizuri accommodation zake, kwa maana wadhamini wanamudu vizuri kutoa huo mgao, ndio maana unategemea ushindani utapanda, na ndicho ambacho tunakiona kwa msimu huu. Ushindani umeongezeka. Ukitoa Simba na Yanga ambao wamejikatia kieneo kule juu, na of course ndio kila season iko hivyo, inatokea mara chache sana katikati ya Simba na Yanga naingia timu nyingine. Sasa kaingia Azam miaka ya nyuma, miaka 20 huko iliyopita, Mtibwa aliweza kuingia hapo. Kwa hiyo inaweza timu ikaingia hapo katika, lakini kwa muda mrefu Simba na Yanga ndio wame maintain consistency yao pale juu. Kwa hiyo changamoto huwa inakuaga hapa chini, nafasi ya tatu kuja mpaka mwisho. Mpaka tunapozungumza sasa hivi ni mzunguko wa 19, na unaweza ukaona kutoka nafasi ya tatu ya Azam FC akiwa na pointi 28, yeye pia yupo kwenye hatari ya kuteremka daraja. Ukiangalia tofauti ya point kati yake yeye na Mbeya Kwanza ambayo yuko chini. Hiyo inakupa ishara kwamba hatujapishana sana ubora tofauti na ilivyokuwa misimu iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi ubora katika ile vita ukitoa zile Simba na Yanga, tumekuwa na gap ambayo haiko mbali sana. Pointi 1, pointi 2, pointi 3 mpaka pointi 8. Ni pointi ambazo kimahesabu huwezi ukasema huyu yuko salama. Ndio maana Azam FC sasa hivi bado huwezi ukasema ameshaepuka mbio za kushuka daraja. Kimahesabu bado unamuona Azam hiyo kwenye hiyo nafasi na ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri wazo la kupunguza timu tumeona impact yake msimu huu.
Na pengine kwa alama ambazo wanatofautiana anayeongoza ligi na anayemfuata linatokana na ubora ambao unatokana na hivi vilabu. Na je, Young Africans ni bora kwa kiwango hicho kulinganisha na Simba ambayo imekuwa ndio bingwa mtetezi na kinara wa ligi kuu kwa misimu ya hivi karibuni?
Kwanza ubora wa Yanga takiwa tulinganishe na ubora wa Yanga msimu uliopita kabla hata ya kuichukua Simba. Tuangalie improvement ya Yanga wenyewe katika misimu ambayo walikuwa wanakosa ubingwa mpaka walipofika sasa hivi. Ukifanya comparison ya Yanga ya misimu mitatu iliyopita na Yanga sasa hivi, unaona grafu imepanda kwa maana ya quality imeko juu sana, lakini pia uendeshaji wenyewe, system ya uongozi, kila kitu kimebadilika kutoka kule ambako walikuwepo. Kwa hiyo Yanga wakishafanya comparison hiyo wakaona wamefika mahala ambako ni bora kuliko misimu iliyopita, then ndio unaanza kufanya comparison na yule aliyekuwa bora. Kama tumejiboresha kutoka sisi wenyewe, lakini tumejiboresha kwa kipimo kipi? Standard ni ipi? Standard ni huyu ambaye amechukua ubingwa misimu minne. Tumefika kwenye hiyo standard. Sasa hayo ni majibu ambayo yanapatikana kwenye kiwanja. Na Yanga so far ameprove kwamba msimu huu alipandisha standard yake na ameweza kwenda juu ambako Simba alikuwepo, kwa maana kwa hii misimu minne. Tofauti ya pointi 10 na michezo ilikuwa imelingana, gap ni kubwa sana. Na kwenye football unaweza ukatumia numbers ukasema bado ubingwa uko wazi, lakini ukija kwenye uhalisia, performance ya Yanga so far hajapoteza mchezo wowote, inakuonyesha kwamba tayari pengine mbio za ubingwa kwa asilimia 80 bingwa ameshajulikana. Kwa hiyo hawa ni matokeo ya Yanga kupandisha ubora wao kutoka pale ambako walikuwepo, matokeo ya Yanga kujiimarisha kwenye uendeshaji, kuwa na investment nzuri, kukaribisha wafadhili ambao wamewakaribisha, matunda yameanza kuonekana. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wana mengi ya kujivunia kwa comparison yao binafsi, lakini pia kwa kureach na kuipita standard ambayo Simba alikuwa ameiweka.
Na Young Africans hakika inabebwa na ubora alionao mshambuliaji wake hatari Na kinara wa mabao ndani ya kikosi cha wananchi Fiston Kalala Mayele, lakini bado wako ambao wanabeza uwezo wake kwa kulinganisha na moja kati ya mastriker ama mastriker ambao walifanya vyema misimu kadhaa iliyopita. Mayele huyu tunayemuona hivi sasa, uwezo alionao na uimara alionao mbele ya lango ni wa kubeza.
Kwanza niliweke sawa hili. Yanga haibebwi na Mayele. Yanga haibebwi na Mayele. Yanga inabebwa na taasisi imara ambayo wako nayo sasa hivi. Ukianzia kwenye uongozi, ukianzia pia kwenye, ukija kwenye mwamko wa mashabiki, ukija kwenye ubora wa benchi la ufundi ambalo wako nalo. Ziko mechi hapa Yanga kwenye pitch walikuwa hawachezi vizuri, mechi dhidi ya Geita, Polisi hawachezi vizuri, lakini tactical unaona mwalimu alikuwa anacheza kwa mbinu kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo taasisi imejiimarisha na taasisi ndio inaifanya Yanga sasa hivi kila mmoja kwa input yake mpaka unaona Yanga imekuwa imara ndani na nje ya kiwanja. Huu mjadala wa Mayele ana ubora wa kubezwa na nini, binafsi mimi nisingependa kujiingiza nao, nisingependa kuentertain kwa sababu sioni kama ni mjadala ambao uko positive. Hata walioanzisha sidhani kama walioanzisha kwenye angle positive ya kutafuta kuachieve kitu fulani. Unajua mjadala unapokuja mezani lazima tujue tunataka tuachieve kitu gani kwenye huo mjadala. Sasa kama mjadala umeanzishwa tu kwa ajili sababu ambazo haziko kimpira, sababu ambazo hazina positivity yoyote, mimi siwezi kujiengage nao. Tungekaa tujadili kwamba Mayele ubora wake uko hivi na hivi, tukazungumza kwenye mlengo wa football, tungeweza kukaa na kujadili. Lakini kujadili tu kwa mtu kubeza bila kureason chochote, hizo hawa kujibu hivi kujibu hivi na nini, huo sio mjadala wenye afya. Ni mjadala ambao unatutoa mchezoni. Tuna vitu vingi sana kwenye mpira wetu kuvijadili. Tuna mashindano hapa yanakuja ya timu za taifa, kuna Simba inacheza michuano ya kimataifa. Ni mijadala ambayo takiwa tuwe strong sisi kama watu wa habari kwa ajili ya kuitilia mkazo jamii iweze kufahamu. Saa hizi hapa ningetamani kuona trending issue kwenye mitandao ya kijamii, labda watu wanajadili ubora wa Orlando, wamecheza michezo miwili hapa kule kwenye ligi, wamecheza jana mchezo dhidi ya Baroka. Watu wanakuwa wanafanya mijadala namna hiyo, wanachezaje, mchezaji wao hatari ukoje, Simba wajiandaaje? Ndio vitu positive ambavyo tungevijadili and then tungepata mjadala mzuri. Lakini hii ya Mayele mimi kwangu naona ni issue ndogo sana, issue ambayo sioni mantiki yake. Kwa hiyo nisingependa sana kujiengage nayo. Mayele acha afanye kazi yake viwanjani, wanaona anafaa sawa, wanaona hafai, inshallah. Mimi siwezi kuweka comment yoyote kwenye swala hilo.
Namna ligi kuu NBC kwa hapa ilipofikia, ni sahihi kusema ni mbio za farasi moja kwa sasa?
Kwenye uhalisia Yanga mimi nampa 80%, lakini kwenye numbers bado ni mbio za farasi wawili. Bado Simba na Yanga anaweza kupoteza mechi na Simba kwenye numbers, pointi zikabakia 7. Yanga anaweza kupoteza mechi na Namungo, anapoteza mechi na Mbeya City, si unanielewa? Kwa hiyo kwenye numbers bado mbio za farasi, lakini kwenye uhalisia performance ya Yanga compare na performance ya timu nyingine, kwa sababu saa hizi imebakia michezo 11, lakini I'm sure tunajua Simba yupo karibu zaidi kupoteza mchezo kabla Yanga hajapoteza mchezo.